Hiki ambacho anachoendelea kukifanya wilaya ya Ludewa, lakini kama alivyotangulia yeye kusema ya kwamba si kwamba ana fedha, lakini ni upendo na moyo ambao hata mimi binafsi na nafasi yangu ya kuwa wilaya, huo moyo niwe muwazi tu kwamba inawezekana mimi sina. Ningekuwa nimebarikiwa hicho ambacho yeye ambacho anasema ni kidogo, mimi kipaumbele changu ningeongeza mke wa pili, isingekuwa haya, kwa sababu jukumu la kufanya haya jamhuri ipo, ya nini mimi nijichoshe? Lakini mtu anapokuja kuyafanya hayo, tafsiri yake ni kwamba upendo umepitiliza. Na swala la upendo kwa upande wa ndugu yangu Imani Kuambiana, mimi ndugu zangu wa Masasi msinisimulie, nilishawahi kuwaeleza tangu siku ya kwanza ninafika Ludewa, mtambue kabisa ya kwamba hotuba yangu ya kwanza ndani ya wilaya ya Ludewa nimeitolea wapi? Masasi, kwa ratiba ya ndugu yangu ambaye nimefahamiana naye takriban miaka 13 nyuma. Mpaka kipindi hicho ananiambia kwamba bwana, nataka kurejesha furaha nyumbani, si ligi ilianzia Nyasa, ilianzia wapi, hakuna ambacho sikifahamu kabla hata sijajua ya kwamba nitakuja kuitumikia wilaya ya Ludewa. Huwa napenda kulirudia hili ili niendelee kuimarisha ule usemi wa Mheshimiwa Doto Biteko ya kwamba watu ni wale wale. Leo hii mimi kule mjini ningekuwa ni mjanja sana, wewe ingekuwa mjanja sana, patia picha kwamba mimi nimekuja kuwa mkuu wa wilaya wapi? Kwake. Jambo moja ni kwamba na mimi kwa nafasi yangu akiwa kama rafiki, lakini yeye akiwa anafanya mambo hapa, lakini akiwa kama ni mtu ambaye anahitaji maendeleo ya nyumbani, wakati mwingine huwa anasimama kama mshauri nje ya nafasi yangu kama mkuu wa wilaya. Hata wakati anazungumza kwamba nafikiria kufanya kitu, yeye alikuwa anasema nafikiria kufanya kitu ambacho kitawagusa watu wa nyumbani. Habari za kanisa tumemalizana nazo, nafikiria kufanya kitu. Mimi nikaona kwamba kumbe mlianzaanza na kanisa. Ona sawa, basi ni jambo jema kwamba tuende kwenye upande wa huduma ya afya. Nikafikiria hili swala, nilivyomueleza akasema bwana, hiyo imekaa vizuri. Nikatoa maelekezo kwa viongozi wa ngazi ya kata na vijiji, wakasema eneo lipo na tutatoa ushirikiano. Na ndio maana mnaweza kukumbuka kwamba ile siku wakati tunatoka pale nasema tuje kuona, tulikuja kuja kuona hii site usiku, na nilikuwa mkali kweli kwa baadhi ya viongozi ambao ushirikiano wao ulikuwa kidogo haujakaa vizuri. Mpeni moyo. Sio kila mtu ana moyo wa namna hiyo. Mimi mwenyewe nimejizungumzia kwamba ingekuwa ni mimi nimebarikiwa, kipaumbele changu kisingekuwa hiki. Mimi ningeongeza familia. Kwa hiyo kuambiana, mimi nakupongeza na ninakushukuru sana, lakini pia tunaenda mbali zaidi nje ya hapa. Tukimaliza hii ratiba, tutaenda kukabidhiana kiwanja. Uongozi wa kijiji wanafahamu, tutaenda kwa wataenda kunikabidhi kiwanja kwa ajili ya kujenga structure nyingine hapa kituo cha polisi Masasi. Lakini yote pia tutasaidiana na nani na kuambiana. Taratibu za serikali zinahitaji kuweka jiwe la msingi mradi huo umevuka 50%. Tunaweza kuona hili jengo halijavuka 50%, lakini kwa nini nimeamua kuweka jiwe la msingi? Kwa sababu watu wenye moyo wa namna hii ni wachache. Kwa hiyo chochote mtu anachokifanya kuiunga mkono serikali ni lazima umshike, yani umkumbatie, asifanyaje, asiondoke. Na ndicho kitu anachokifanya. Mimi nikushukuru sana brother kwa hili jambo kubwa sana unalokuja kulifanya hapa. Na ndio maana hata mimi nilivyosema kwamba mjenge jengo, nikasema kabisa bwana, hilo jengo liitwe Kuambiana Maternity Block, na kama itabadilika bado itabaki hivyo vinini, Kuambiana. Sisi ni binadamu na mwanadamu anasema siku zake za kuishi ni chache. Hata kama kaka yangu utakapoondoka au utakapotokea lolote lile, ili neno liendelee kusomeka, mtu yeyote ajue kabisa kwamba lile jengo walijenga nani? Kuambiana, na ibaki kuwa hivyo. Na niwasisitize sana, msije mkajifanya wajuvi. Kuna watu wanajifanyaga wajuvi, wataingia huko kwenye kamati zao za siasa, wataingia kwenye sijui serikali ya kijiji. Oh, hapa sisi panaitwa Kingole, kwa nini ilitwa nini Kuambiana? Pesa mnaijua ilikotoka?
Wapo watu mtakaa kwenye vikao vya kijiji huko. Utaratibu unavyotaka ianzie hapa, tupendekeze majina matatu, yaende hivi, jina lirudi moja. Hilo ndilo jina ambalo mimi mkuu wa wilaya nimeamua kulitoa kwamba Kuambiana Maternity Block. Hilo Kingole, lile jengo pale mkabandika, ili historia endelee kubaki. Kwa hivyo niungane na Dasi, amesisitiza swala la kujitolea. Tumuunge mkono kwa kumuongezea nguvu hapa. Zile shughuli ndogo ndogo zinazowezekana kuleta hapa mchanga, siku mnaamua kama kijiji mnaungana kwa pamoja, kifusi mweke humo ndani ili kazi zifanyaje ziende, na msiende kufanya mkasema kwamba panahitajika nini rujua. Mujitolee kuambiana, familia yake wote wanaishi Dar es Salaam. Hata baba yangu mara nyingi anakuaga huko Songea, hapa hayupo. Vijana mlio wengi hapa mnashughulika huko, katika shughuli zenu zina matokeo. Wake zenu ndio watakaoletwa hapa, watoto wenu ndio watakaoletwa hapa, na kuna uwezekano hapa ili jengo likikamilika, tukija kukagua, unaweza ukuja ukuta kwamba ukoo ule au familia ule haonekani kwenye daftari la matibabu mwaka mzima, lakini nyinyi ndio mtakaotibiwa. Kwa hiyo msije mkakaa mkaweka kwa kipaumbele kwamba bwana yule bwana pesa anayo. Namna hiyo bibi.
Wanangu, nakafanyile nakapelekile kusikia watoto wangu, sikusikia.
Amina. Amen. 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 Amen.
Sikusikia watoto wangu, ningekuja mapema na mimi ningesikiliza yote. Kiswahili kenye sikijui wanangu. Hongera baba, hongera baba, hongera baba, hongera baba, hongera, hongera baba. Asante, hongera, hongera, hongera. Asante, asante Yehova Bwana.
Kwa hiyo mara nyingi asante sana.
Asante wanangu, asante mjukuu wangu,
Mara nyingi sana matatizo yako kwenye upande wa vijana.
asante sana. Sisi ndio tunayo hara kubwa.
Unaweza ukuta siku mwenyekiti wa kijiji au wa kitongoji, mtendaji wa kijiji anasema kwamba twendeni tukajitolee pale. Unakutana wandewa wawili wametolewa kwamba yule ana pesa, kwa nini asiwezeshe kiasi fulani? Ndugu zangu, tuendelee kumshika mkono. Lakini niwaombe wana Masasi, niwaombe wana Kingole. Mimi ninaamini ya kwamba hapa Masasi sio kuambiana peke yake anaweza kuyafanya haya. Nikuombe kakaangu Imani, kwa ushawishi ulionao sasa hivi, kabla mimi rafiki yako sijaondoka, kila mmoja huwa anakuja na interest zake. Hakuna kiongozi wa serikali atakaye kukatalia, lakini kuna ile kwamba muda mwingine tunasema kwamba urafiki huu unapitia umo umo. Nikuombe waite wenzako wa Masasi, wa Kingole, wanaojiweza, kama ni wajukuu wa kina ule, kama ni vitukuu viko sehemu, mukae muzungumze, na huo mkutano au kikao, mimi mnialike tuje tuzungumze kitu. Ninachokihitaji ni kwamba wengine nao hata kama wasijenge zahanati, basi hata nyumba zao za wao kufikia wao wenyewe ziwepo hapa, ili hii Masasi ipate hiyo hadhi ya haki.
Amina. Mbarikiwe na Bwana.
Leo mnajenga jengo kubwa hili la zahanati, mnajenga kituo cha polisi, maeneo ni haya. Kwa hiyo inahitaji ufaje ili eneo lijazwe, watu mwepo hapa, ili Kingole iwe ni kweli Kingole, Masasi iwe Masasi kweli. Unajua mmebeba jina la kata, mmebeba jina la tarafa, lazima ukipita sehemu kwamba iwe Masasi.